Na si kusimama na kusema, alichukua experts wakakaa chini wakaweka mikakati, tutakuja kuweka dual hapa, tutakuja kuweka soko hapa, tutakuja kufanya hii blueprint, na ikapeanwa.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
And Kibaki has worked on that.
Ndio.
Sasa yeye angesema atafanya vitu mpya, tuko na Vision 2030, angefuatilia because hata zile vitu anasema ziko kwa hiyo kitu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Lakini yeye ana Vision 2050, eh?
Wachana na hiyo sasa yake, hata kuna mtu ataweza amini hiyo, hata usiongee, hakuna mtu anaweza amini.
Ndio.
Afadhali hata aseme mimi nimeona hii yangu nimeahidi haiko, wacha nitumie hii ya Kibaki, mambo ingekuwa mzuri.
Mhm. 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 Mhm.
Angesema tu nitakanyanga hiyo because ni vitu real.
Mm. Mhm.
Kibaki kile alipanga ni kitu ambayo ilikuwa inaonekana na hakuwa anasema mambo mingi, lakini ilikuwa inatendeka, na ndio Uhuru ilimsaidia.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Hakushinda kuahidi sana.
Mhm.
He worked on that blueprint ya 2030 na ndio nchi ikafika mahali imefika.
Mhm. Mhm. Ndio.
So mimi naomba rais asirudi kwa ahidi watu vitu, asimame aseme sasa mahali imefika, nitatumika kwanza zile nimesema, nikimaliza nitaweka ahadi, because haimuongezei, in fact inampunguzia umaarufu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ningemshauri tu rais wetu awache tu kuongea sana, afanye sana, na hiyo itakuwa imesaidia yeye na itakuwa imebuild confidence na mwananchi wa kawaida, because sahii vile ilivyo,
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. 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 Mhm.
ikifika 2027 ikiwa hivyo, yeye ni one term.
Ndio.
Sikudanganyi, kwa sababu ya zile na ni yeye mwenyewe tu ataona hiyo, yeye mwenyewe ndiye amejijengea hiyo one term.
Ndio. Mhm.
Asiseme hawa ndio wanasema opposition wanasema Kiunjuri anasema yeye mwenyewe ndiye ameahidi watu na watu wameona, kwa sababu hawezi, watampa one term.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Lakini hapo yale yeye mwenyewe anasema ameyatenda na ameyafanya katika maeneo mengi.
Yapi? Kwa sababu ukiangalia kama kwetu hapa alikuja akaahidi vitu, asema nitafanya hii.
Mhm. Mhm. Machakos ama Muthwani?
Machakos wapi?
Mhm.
Sasa naongea tu Machakos, wacha tuongee Machakos.
Ndio.
Ile tukienda Makueni kuna ile inaitwa Onoa Grounds, alikuwa ajenge stadium, unakumbuka?
Mhm. Ndio. Mhm.
Hizo vitu zote hakuna kitu amefanya pale.
Ndio.
Sasa ameleta kitu ni hiyo stadium ya tumeona huko Ithookwe, hiyo inaitwa Ithookwe.
Mm. Kitui. Mhm. Mhm.
Ameenda hapo amejenga, nimekuwa hapo niliona ni nzuri hiyo tu.
Ndio. Mm. Mhm.
Na hiyo alifanya kwa sababu nini ilikuwa inaenda huko Mashujaa.
Ndio. Mhm.
Ni arudi hapa akuje, ukitembea hakuna kitu utaona useme hii ni Ruto alileta.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Ni ile miradi tu ya Uhuru ndio iko, na hata hiyo ya Uhuru hajafanya maintenance.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua hata kama ufanyi, you maintain what has been there.
Mm. Mm.
Hakuna.
Kwa mara ya kwanza tumeona sikukuu ya kitaifa ikifanyika katika eneo la Ukambani, hii ya Mashujaa Day ikafanyika katika eneo la Kitui, pale Ithookwe Grounds, lakini hatukuona kiongozi wa Ukambani pale, Kalonzo Musyoka.
Yeah. Yeah. Kuna jambo moja nataka niseme.
Sema.
Unajua hiyo ni siku ya kitaifa, si siku ya Kasongo na si siku ya opposition.
Mhm. Mhm.
It is for our heroes, wale akina Raila na wengine akina Kubai, akina Ngei.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Hawa watu wa zamani walipigania uhuru na kuna wale wamejenga nchi.
Mhm. Ndio. Mm.
So ile ni jambo moja ya kuleta, yani Mashujaa ni siku ya kuleta watu pamoja.
Mhm.
Mimi ningeonelea kuhudhuria kwa Kalonzo ainge affect siasa yake na ainge affect msimamo yake ya kisiasa.
Mhm. Mhm.
Angekuja ajumuike na wananchi, amezaliwa pale.
Mhm. Ndio. Mm.
Sisemi kwamba ni makosa kutohudhuria, lakini ingekuwa vyema angekuwa pale, ashirikiane na wananchi, ashirikiane na rais, na yeye akipewa nafasi aseme ile yake reservation zake, na si ati amekuja pale kumuunga mkono.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Hii ni siku ya kitaifa na kila mtu anafaa kuisherekea ili tuweze kuwaonesha heshima wale viongozi ambao walitutangulia na walifanya maendeleo ili nchi yetu ifike mahali imefika.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Ama labda aliona atafanyiwa madharau kama aliyofanyiwa katika uwanja wa Nyayo Stadium kama wanavyosema viongozi walio katika opposition?
Naweza sema hivi, madharau ni kawaida kwa kila mtu. Yesu mwenyewe alitolewa mpaka nguo. So sioni makosa ya mtu kukuja hata kukuwa humiliated. Hata mimi si ati siku zote mimi nakaribishwa pale kuomba kiti.
Ndio.
Kuna saa zingine mambo inakuwa ngumu. Ama nikifanya vitu zangu kuna challenges. Huwezi kosa challenges kama hizo.
Ndio.
Na kama hizo ndio challenges za kisiasa, ni lazima ukuwe na muscles ama ukuwe na shock absorber za kuweza kustahimili vitu kama hizo.
Ndio.
Hata huyo Raila unasema ni mara ngapi amenyimwa microphone tukiona? Ni mingi, lakini hakuvunjika roho na hakukata tamaa. Aliendelea mbele mpaka akafika mahali amefika. Kwa hivyo hizo ni vitu za kawaida. Hata Ruto mwenyewe alinyimwa microphone.
Ndio.
So asisikie kuvunjika moyo kwa sababu alinyimwa ama amekuwa humiliated pale. Hiyo ni kawaida ya kisiasa na atmosphere zote na environment yote ambayo unafanyia kazi. Kila pahali kuna challenges zake. Na ni lazima Kalonzo ajue ya kwamba kiti ya president haiombwi na tafadhali.
Ndio.
Hakuna tafadhali kwa kiti, ni uende uchukue kiti.
Ndio.
Kama mimi pale singojei kuambiwa shika, niko na nimeshajitoa na nimefanya zile vitu nimefanya ili niweze kupata hiyo kiti.
Ndio.
Hakuna mtu atakwambia siko na mtu, hiyo kiti imekaliwa. So usiseme ni kiti bure, kuna mtu ameikalia na anataka kui retain.
Ndio.
So ni lazima upigane uchukue hiyo kiti. Yeah. Kwa hivyo Kalonzo asiseme huko alikuja nini au kukuja, wangefaa wote kuwa hapo, mbunge wa hapo, MCA wa hapo, kuhudhuria, hakuna nyama ya mtu itakatika.
Ndio.
Na hata hiyo humiliation inaweza kuwa kwako, inaweza ngeuka kuwa baraka. Because tukiona pale, hata pale ukiangalia wakati alinyimwa microphone pale, watu waliongea.
Nyayo.
Na hiyo ni mzuri sababu walionyesha wanampenda Kalonzo, lakini akikaa nyuma na muoga asema oh, nitaenda kunyimwa microphone, bonga point hazitaongezeka.
Hivi kwa hivyo
Nyimwa microphone, watu waone umenyimwa, ndio watu wapate ile sympathy. Kuna ile kitu inaitwa katika siasa, kuna kitu inaitwa sympathy vote, na hiyo inakujanga wakati unakuwa humiliated. Ruto hakushinda kwa sababu alikuwa mzuri, but because of the humiliation ile alionyeshwa na Uhuru, ndio akapata hiyo sympathy vote, akashinda.
Uhuru. Kwa hivyo unatamka kwamba kama wengi wa Wakenya wanavyotamka Kalonzo ni mwoga?
No, Kalonzo si muoga, anapenda kufanya vitu na kitu inaitwa diplomacy. Lakini kuna mahali inafikanga diplomacy cannot work.
Unaweka kando.
Kwa sababu siasa ya Kenya sasa hii haitaki diplomacy. Inataka mtu ajitolee mwanga kama Raila. Raila hakutaka diplomacy, alitaka haki ya mtu mwananchi itendeke. Na yeye ndio maana unaona anasimama, anafungwa, anafanywa nini, anapigwa tear gas mpaka akafika inji kafika mahali imefika.
Ndio. Ndio.
Haitaki hii si ya wale watu wanavunjika roho. Hii inataka wale watu wamejisatiti kufa kupona. Utakufa siku moja. Hata mimi nitakufa siku moja. Na kama Mungu amekusudia kufia kwa siasa, hapo ndipo utakufia.
Ndio.
So wewe fanya mambo ukijitolea. Kalonzo, fanya kile unaweza fanya ukijitolea, ukijua ya kwamba ni kama hakuna kesho. Fanya leo ndio record iandikwe.
Ndio.
Raila alikuwa anafanya akisema leo kuna holiday. Ni hivyo. Hakuna hata Ruto mwenyewe hakuwa anatoka kwa nyumba. Kila mtu anajua baba ametangaza. Na inakuwa hivyo na heshima ikakuwa. Na ndio maana unaona wakati wote maneno ya Raila ilikuwa inachukuliwa na nguvu. Because akisema leo hakuna uchaguzi, wakati walisema uchaguzi imekuwa nullified, kuna mahali walisema hizo box hazitafika. Na zikifika hakuna uchaguzi itafanyika hapo. And it was like that.
Yes.
Walijaribu kupeleka mpaka na ndege. Ndege inafika hapa juu, inawekwa mawe, inarudi. Kwa sababu gani? Baba amesema. Sasa Ruto lazima Kalonzo wetu afike hicho kiwango. Akisema kitu inatende. Raila alikuwa akisimama akisema leo tunakutana Uhuru Park. Hata muweke ngari ngapi, barricade ngapi za polisi na nini, lazima utaona watu, utaona yeye mwenyewe atakuwa hapo.
Lakini huo wakati upo wapi? Kwa sababu tunajua kura ni mwaka 2027. Na labda kama Kalonzo anaweza kuwa hajajipanga vizuri, huoni kama yuko nyuma ya wakati?
Naweza sema kwamba Time iko. Yeye mwenyewe akijipanga 2 years ni mingi.
Bado ndio.
Anafaa kuassemble machineries. Unaona Gachagua vile anafanya vitu. Sijui kama umeona. Gachagua akitoka hivi kuongea, ana make sure point imefika mahali inatakiwa kufika.
Ndio.
Sasa inatakiwa hivyo.
Ndio.
Si uongee ni kama unaomba. Kanisani ndio tunaomba. Lakini tukifika kwa siasa, hakuna kanisa, siasa sio kanisa.
Ndio.
Ni lazima ajue siasa ni siasa, na hiyo ni mchezo ambaye ni mchezo mbaya. So inataka rough, ukiwa rough.
Ndio.
Ukiangalia wale watu wanapiga mpira, kuna wale watu wanakuanga rough players. Na unasikianga huyo mtu ukienda hivi upatane naye mguu utasikia inauma.
Ndio. Itavunjika. Ndio.
So inatakikana hivyo. Maneno ambayo anatoa ikuwe na nguvu. Sasa ati uongee ni kama unaomba uji. Ongea kama wewe unaomba kiti ya president.
Ndio.
Simama, ongea na wananchi wako sasa wametaka Kalonzo. Ukiangalia nchi yetu yote,
Ndio.
Kalonzo.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee hivi tukimalizia. Tumekuwa mapumziko kidogo. Kabla tukimalizia, wapo Wakenya wanaohisi kwamba kiongozi wa chama cha